Mchana utasongeshwa na wengine pia yanasikia mtaongezwa mishahara. Mishahara yenu itaongezewa, asiye na kazi atapokea kazi. Huyo analialia kuyumbayumba atasimamishwa. Mama director, kitu nipangie hii nini? Mchungaji atakunywa soda kwa barabara akienda, na mmekaribishwa tena. Sunday sasa mkuje mapema. Unajua leo aliniuliza, mama, mnaanza ibada saa ngapi? Nikamwambia watu wetu wanachelewanga, tunaanza tu saa 4. Sasa japo tulikuwa nimekuja saa 4 mnawaka moto, nikasema woi, ningesema saa 4. Kwa hivyo Sunday najua watakuwa hapa, na nimewaambia ni mmoja wetu eh? Amekutana na bishop wetu Simon Okwayo, wameongea na tujui ni nini Mungu atafanya, lakini ni mtoto wetu, ndio mnaona nimeruhusu apande hapo, lakini tunaikanga hapo chini, wafanyie tu hapo kisarakasi.
Amen.
Kila wakati tuligongwa, tulikuwa tumemweka hapa eh? Wow! Nyasaye, lakini ni hivyo kulikuwa. Sasa huyu akikanyaga hapa, si amekanyaga hapa eh? Alipokuwa na uteiniwa nilikuwa pale, nikaambiwa hata sasa hiyo picha amenikumbusha, nitawekea kwa grupu, mtaiona leo. Nilikuwa nimenyenyekea kabisa, na kumbe Mungu alifanya kitu. Mungu amani akubariki na watendee mema. Karibu programu kwa ajili ya kufunga mkutano. Au mnataka mzee bado niseme kitu? Siwache huyu amkaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitamsalimu jioni ya leo. Pastor Apostle karibu. Hata nyumbani nitafika kwa hiyo church. Tuko karibu, sisi ni majirani nyumbani. Kwangu ni saa moja. Sasa hapo na msikoma. Sinaona we. Amen. So huwa tunashiriki kwa kanisa moja hapo Hems ya Shivaji, Pastor Shivaji. Lakini sasa njia zimepanuka. Haleluya. Nasema feel at home, mko nyumbani na muendelee kututembelea. Karibuni. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unaweza simama kwa miguu yako kidogo tu.